Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena katika darasa zuri, darasa ambalo nakuomba lisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu lina faida kubwa sana ndani yake ambayo unakwenda kuipata kupitia katika darasa hii ya leo. Kichwa cha habari kinasema swala hii ni ya ajabu sana, ila watu wengi wameipuuza. Swala hii ni ya ajabu sana na watu wengi wameipuuza. Wallahi lazim, ndugu zangu katika imani, leo tunakwenda kuizungumzia swala ambayo watu wengi tumeidharau na watu wengi tumeiacha. Na wallahi lazim, ndani yake kuna dua ambayo ukiiomba katika swala hiyo, dua hiyo wallahi lazim ni mustajaba. Hakuna atakayeomba dua hiyo alafu ikarudi patupu, haipo hata mtu mmoja. Takwenda kutoa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwenye dua hiyo biidhnillahi taala. Kwa ni kuombe ndugu yangu mpenzi mtazamaji wetu wa Msimbu Online TV, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate faida kutokana na darasa hili ambalo leo tunakwenda kulileta. Na niwaombe wale ambao wenye maswali yao ya private, unaweza ukanitumia kwa namba hii ya 0756 81 11 mwisho 26. Unaweza ukalituma hata kwa njia ya SMS, inshallah swali lako hilo litakwenda kujibiwa biidhnillahi taala. Twende tukaangalie sasa swala hii ni swala gani ambayo hii tunasema kwamba watu wengi sana wameipuuza, watu wengi hawana habari nayo swala hii, na ni swala ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuiacha akiwa nyumbani na wala hajawahi kuiacha akiwa ipo safarini. Ndugu yangu, hii swala kama utaiswali alafu kaleta hii dua ambayo leo nakwenda kukuelekeza kupitia kipindi chetu hiki, usipojibiwa wewe utakuwa mwenyewe na matatizo. Yaani ukiomba alafu ukujibiwa, basi wewe mwenyewe utakuwa ndo una shida, lakini shida sio dua. Hii swala tunakwenda kuizungumza hapa ndugu zangu ni swala ya witri, swala ya witri. Na ametuhusia hata Mtume Muhammad ya kwamba tuhitimishe swala zetu kwa witri. Bi maana witri mara nyingi inakuwa ndio swala ya mwisho. Mtu anaposwali basi witri inakuwa ni swala yake ya mwisho. Na ndio maana hata kipindi cha mwezi wa Ramadhani wale ambao wanaiswali jamaa misikitini tarawehe, kama kuna mtu anakusudia kuswali witri, basi pale msikitini witri hatoswali, atakwenda kuimalizia wapi? Nyumbani, kama ataamua kuswali swala za usiku. Ila kama ataswali na pale atakuwa anamaliza, basi anaweza akapiga na witri yake. Lakini kwa mafundisho ya Mtume, witri ni swala ya mwisho, bi maana hakuna tena swala baada ya swalati witri, labda ni kwenda katika muda wa alfajiri. Witri Muislamu unaweza kuswali kwa idadi unayotaka, lakini mwisho angalau ziwe 11. Unaweza kuswali moja, unaweza kuswali tatu, unaweza kuswali tano, unaweza kuswali saba, unaweza kuswali tisa mpaka 11. Unaweza kufanya hivyo biidhnillahi taala. Sasa nataka nikuelekeze dua. Dua hii wallahi ladhim, kama utaisoma baada kumaliza witri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mara moja kile ambacho umekiomba. Sikiliza maneno haya ya Said bin Jubair. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inni la a'rif aya fi surati Zumar, kwamba anasema kwa hakika mimi naifahamu aya moja katika surati Zumar, ma qara'aha ahadun, aya hii haisomi mtu yoyote akasoma aya hii, thumma sa'ala Allahu shay'an, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu chochote kile baada ya kusoma hiyo aya, illa haqqaqahu Allahu lahu, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo anampa kile ambacho amekiomba mtu huyo ambayo atakayesoma aya hii. Kwa hiyo sikilize kwa makini inshallah, mimi nitairudia hapa mara tatu, ni yangu uweze kuichukua na uweze kuishika. Haya ni maneno ya sahaba anaitwa Said bin Jubair, anasema naifahamu aya moja ndani ya Qur'ani kwamba aya hii yoyote atakayesoma aya hii mara moja, yoyote atakayesoma aya hii Kisha baada ya kuisoma akamuomba Mwenyezi Mungu chochote kile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mwenye kusoma aya hii. Sasa ni aya gani? Ni hii hapa tunakwenda kuitaja muda si mrefu biidhnillahi Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, nimekwambia aya hii usome katika swala ya witri. Bi maana ukimaliza swala yako ya witri, kama ni raka moja, basi baada ya raka moja omba dua hiyo. Kama utaswali raka tatu, basi baada ya raka ya mwisho, baada ya kutoa salamu, basi utakwenda utaomba dua hii biidhnillahi Ta'ala. Twende sasa nikaisome hii aya na nitairudia hapa mara tatu hii aya. Lengo langu ikamate, lengo langu ishike, lengo langu uende ukaitumie biidhnillahi Ta'ala. Na aya hii tumesema inapatikana ndani ya surati Zumar, inapatikana ndani ya suratu Az-Zumar. Aya inasema qul illahumma fatira samawati wal ardi alimul ghaib wa shahada anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Narudia tena hii aya kwa mara ya pili. Ni aya ambayo nimesema inapatikana katika surati Zumar. Inasema qul lahumma fatira samawati wal ard alimul ghaibi wa shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Nairudia tena kwa mara ya tatu aya hiyo, maana yangu ikamate na uishike, na nimesema utaisoma baada ya kumaliza swala yako ya witri. Baada ya pale unasoma, kisha baada hapo utamuomba Mwenyezi Mungu kile ambacho unachokihitaji. Utamwomba Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unahitaji baada ya kumaliza kusoma aya hiyo. Aya inasema qul illahumma fatira samawati wal ard alimul ghaibi wa shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Aya ndio hiyo, inshallah ichukue na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Je, unaisoma mara ngapi? Ukiisoma mara 7 ni vizuri, lakini unaweza ukasoma mara moja, ukasoma mara tatu, ukasoma mara tano, isipokuwa kwa sababu swala yenyewe ulioswali ni swala ya witri, basi aya inapendeza vile vile uisome kwa witri, uisome kwa witri. Kama ni mara moja ama ni mara tatu ama ni mara tano ama ni mara 9, ni mara 7 ama ni mara 9 ama ni mara 11. Bi maana usomaji wake vile vile utakwenda kuisoma aya hiyo kwa witri. Na hii swala ya witri utakayeswali Muislamu ni swala yako ya mwisho. Kwa hiyo kama desturi yako wewe witri labda kuswali saa 6 utaswali saa 6. Kama desturi yako witri kuswali saa 7 utaiswali saa 7. Lakini inapendeza kabisa witri inshallah kwa ikichelewesha inakuwa ni bora, ni bora, ni bora zaidi. Kwa hiyo kama utapenda kuswali saa 3 witri yako, kuswali saa 4 witri yako, kuswali saa muda wote, kwa sababu witri ndio swala ya mwisho. Ina maana ukiswali isha, baada hapo unaweza kuswali na hiyo witri kablia, baada hapo mbeleni ukaswali witri. Lakini witri ni swala ya mwisho katika swala zako Muislamu unazoswali. Kwa hiyo inategemea muda gani ambao wewe utaswali, kama utaswali saa 4, kama utaswali saa 5, kama utaswali saa 6, lakini mwenyewe utaamua kuswali. Basi baada ya kumaliza kuswali, kama utaswali raka 3 au kama raka 1 au kama raka 5 ama raka 7, basi mwishoni inshallah ndio utasoma hii aya. Baada ya kusoma hii aya utamwambia Mwenyezi Mungu haja zako na utamwambia Mwenyezi Mungu shida zako biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa kupitia katika aya hii ambayo tumeisoma muda hapa si mrefu biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, kwa leo tunaishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa kila atakayekuwa amesikiliza darasa hili na kwenda kulifanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu amjalie katika yale aliyosikia ili aende akafanye kazi biidhnillahi taala. Na lengo ni kuelimishana, kupeana faida nyingi sana kupitia katika darasa hili, bi maana watu tuache njia za ushirikina na tuende katika njia iliyokuwa sahihi ambayo ni ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile niwahusie usiache kulike darasa zetu, na kama una comment yako yote basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Lakini kadhalika vile vile kwa wale ambao wana maswali yao ya private, basi namba mara nyingi wanaitoa mwanzoni kabisa, unaweza ukanicheki kwa namba hiyo hapo ya 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Unaweza ukanicheki kwa namba hiyo biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa inshallah, lakini usiache kusubscribe kwa sababu faida ya kusubscribe kwamba kila mada tukileta unakuwa wa kwanza kupata darasa kama hiyo. Usipo subscribe inawezekana mada imetoka mwezi wa jana, wewe unakuja kuiona siku kama ya leo. Kwa hiyo kwa faida nyingi tayari umezikosa. Kwa hiyo ukisubscribe faida yake ndio hiyo, mada unazipata ikiwa bado za moto moto biidhnillahi taala. Inshallah.
Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.